Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana, siku ya jana tuliweza kushuhudia uzinduzi wa pambano la Dulla Mbabe dhidi ya bondia Tshimanga Katompa, pambano ambalo linatarajiwa kupigwa Julai 15 mwaka huu 2023, ikiwa ni pambano la marejeano baada ya watu hawa kuchoshana nguvu mwaka 2021 kwenye pambano ambalo lilikuwa limeamuliwa na majaji. Sasa kitimbwi kilijitokeza baada ya kauli ya Abdalla Paz wa Paz au Dulla Mbabe ya kuweza kumzungumzia vibaya mwamuzi Pendo Njau kwenye like na mkutano wa watu kusema kwamba hamuhitaji hata kidogo, endapo yeye atapanda ulingoni siku hiyo asishiriki kwenye jambo lolote, na akawa ameiomba kamishini ya ngumi za kulipwa TPBRC kwamba wasije wakampanga Pendo Njau kwenye sekta yoyote ile siku ya pambano lake, kwa sababu inaonekana yeye hamuamini Pendo Njau. Kwa sasa kuelekea kwenye pambano lake hili ambalo litafanyika katika uwanja wa Kines jijini Dar es Salaam, Dulla Mbabe ameweza kutoa rai hiyo kwa makamu wa rais wa kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania ndugu Nasoro Chuma. Ndio jana alikuwepo pale kwenye ule uzinduzi wa pambano lake na akawa ameweza kuzungumza maneno hayo. Hili jambo lilikuwa limefanyika pale Las Vegas, soko la Mabibo, Dar es Salaam, uzinduzi ambao uliweza kuandaliwa na Picta Media chini ya Meja Selman Semunyo, na watu wengi wakawa wameshangaa kwamba nini tena kimetokea na Dulla Mbabe ameweza kuzungumza kauli kama hii. Ni nukuu tu kile ambacho aliweza kukizungumza Dulla Mbabe jana, anasema kwamba kuelekea kwenye pambano langu natoa rai kwa uongozi wa ngumi na ukiwepo na makamu wa rais ndugu Chuma, naomba mwamuzi Pendo Njau asiwepo kwenye pambano langu, hata kama anacheza na mti asishike hata peni wala kuchezesha na kukaribia meza ya majaji. Mwisho kunukuu kile ambacho aliweza kukizungumza Dulla Mbabe. Kwa hiyo sasa ni kauli ambayo kila mmoja alishangaa kwa nini ameweza kuzungumza vile, lakini mambo ndo yako hivyo. Dulla Mbabe anatarajia kupanda ulingoni tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka huu 2023. Yeye anatarajia kupanda ulingoni ikiwa ndio pambano lake la main card siku hiyo dhidi ya bondia Eric Tshimanga Katompa, raia kutoka DR Congo. Watu hawa wanaenda kukutana katika hali ya marejeano baada ya pambano la awali ambalo alikutana Dulla Mbabe aliweza kupoteza kwa point, pambano ambalo lilipigwa tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2021. Pambano lile lilikwenda raundi 10. Kwa hiyo Dulla Mbabe anaenda kujiuliza kwamba mwaka 2021 nilipotezaje, na safari hii anataka kuonyesha uwezo wake akiwa ulingoni na tuweze kushuhudia burudani nzuri kutoka kwa Dulla Mbabe. Lakini siku ya jana baada ya kuweza kuwepo mkutano ule dhidi ya waandishi wa habari kwa ajili ya utambulisho wa pambano lake, alipopata nafasi ya kuweza kuzungumza chochote, akawa ameweza kutoa kauli hiyo akiwa anatoa rai kwa uongozi wa kamishna ngumi za kulipwa nchini Tanzania kwamba kwenye pambano lake hilo asiwepo mwamuzi Pendo Njau, aidha kuchezesha, kuwa jaji na hata asiwepo karibu na meza ya waamuzi, kwa sababu inaonekana hamuamini hata kidogo. Lakini nikukumbushe tu kwamba kwenye pambano la Twaha Kiduku dhidi ya bondia Dulla Mbabe, pambano ambalo lilipigwa mwezi wa 8 mwaka 2021, wakali hawa walivyokutana, refari wa pambano lile alikuwa Pendo Njau, na matokeo ya pambano lile ni kwamba Twaha Kiduku aliweza kumtwanga Dulla Mbabe na ushindi ambao aliweza kutangazwa ulikuwa ushindi wa point. Na kwenye lile pambano tuliweza kushuhudia Dulla Mbabe akimpiga right kali sana raundi ya kwanza tu, na Twaha Kiduku alienda chini. Pendo Njau alikuwa refari wa pambano lile, akawa amemhesabia Twaha Kiduku kama ana uwezo akaendelea na pambano, na hatimaye Twaha Kiduku akawa vizuri na mbungi ikaendelea mpaka mwisho, na mwisho wa siku kwenye matokeo ya kutangazwa na tukamshuhudia Twaha Kiduku akiibuka na ushindi kwenye lile pambano. Sasa wengi ukiangalia kwenye maoni ambayo ameweza kuyatoa wanasema huenda kwenye lile pambano Dulla Mbabe anahisi labda alitakiwa amalize pambano lile dhidi ya Twaha Kiduku raundi ile ya kwanza baada ya kumpeleka chini, baada ya kumpiga ile light ambayo iliweza kumpeleka chini Twaha Kiduku. Huenda kwa mawazo yake alijua pambano amelimaliza, lakini alivyoweza kuhesabiwa Twaha Kiduku na Twaha Kiduku akasema bado uko fiti, ana uwezo wa kuendelea na pambano mpaka mwisho. Nadhani kisilani cha Dulla Mbabe wengi kwenye maoni wanasema huenda kilikuwa pale.
Huenda angekuwa refari mwingine alitakiwa amalize pambano baada ya Twaha Kiduku kwenda chini baada ya kupigwa ngumi nzito na Dulla Mbabe kwenye lile pambano mwaka 2021. Kwa hiyo sasa huenda alikuwa na kinyongo chake mpaka leo hii kuelekea kwenye hili pambano lake lingine, hatamani tena kumshuhudia Pendo Njau akiweza kumsimamia kwenye pambano lake. Na pambano lake ambalo alipanda ulingoni dhidi ya Eric Tshimanga Katompa, Dulla Mbabe, pambano lile hakuchezeshwa na Pendo Njau, chezeshwa na refari mwingine. Kwa hiyo doubt kubwa ambayo wengi wanaizungumzia huenda kwenye lile pambano lake dhidi ya bondia Twaha Kiduku. Na hatimaye leo hii ameweza kutoa ile kauli ya kwamba kwenye pambano lake hatahitaji kumuona Pendo Njau akishiriki kwenye jambo lolote. Je, kauli yake hii ambayo ametoa Dulla Mbabe kuelekea kwenye hili pambano kuhusiana na muamuzi Pendo Njau, wewe kwa upande wako una maoni gani? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.